Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu katika chaneli ya Dua na Tiba Mujarabu, leo tumekutana tena angalau niweze kupata dakika zako 5 tu ama 10 ili niweze kukupa shufaa hii ama hili niweze kukupa faida hii na kazi kubwa ya kuweza kufanya. Wengi wao tunahangaika sana katika dunia hii kuweza kuzitafuta mali. Wengi wanatafuta mali katika njia tofauti tofauti, wengine wametapeliwa, wengine wamekutana na watu wakawatapeli fedha kubwa tu kwa ajili ya kuweza kupata mali. Leo nataka kukuletea njia ya kuweza kufanya ukaipata mali hiyo. Kubwa kabisa na somo letu la leo na jinsi ya kuweza kuelekezana na kuelekeza njia ya kumuita jini na kummiliki awe mpenzi, mlinzi au akuletee mvuto kwenye shughuli zako za mahitaji. Wengi tuna maduka, wengine tuna maduka makubwa, tunafanya biashara lakini biashara zetu haziendi. Tunaona maduka mengi yaliyoko katika dunia hii ya leo. Unaweza ukaona duka lako umelifungua lina kila kitu lakini shughuli haziendi. Lakini ukicheki duka la jirani halina vitu vyote lakini jirani anafanya biashara ya kutosha. Yule tunaweza tukasema amejiongeza. Sio kila mtu ambaye anafanya shughuli unamwona shughuli yake inaenda ukadhani ni neema tu vile vile inaenda. Hapana, ni neema pia ya Mwenyezi Mungu, lakini pia anakuwa amejiongeza. Wengine wanaweka majini katika maduka yao, majini yale ndio yanakuwa mvuto ya kuvuta wateja. Wengine wanaweka vitu vingine tofauti tofauti ili mradi tu biashara iweze kufanyika. Sasa mimi nataka nikupe faida na namna ya kufanya. Ndugu yangu, hiki ninachokufundisha leo naomba ujaribu kukifanya, ama kama ni vipi utanipigia kwa simu ya nambari 0716214812, 0716214812. Utakapopiga katika namba hiyo moja kwa moja utawasiliana na mimi, alafu mimi utakuja mpaka ofisi zangu zilipo Chanika Mwisho, kisha utanieleza na nitakufanyia tiba hii na mafanikio utayaona inshallah. Na tumeshaweza kuwashughulikia watu wengi kuhusiana na tiba hii na watu wengi wameweza kufanikiwa. Epuka matapeli, epuka kutapeliwa. Hakika sisi tuna uwezo wa kukufanyia dua hii na kukupatia jini huyu akailinda mali zako, akakuletea pia mvuto wa mali, lakini pia kukuletea mvuto wa biashara katika shughuli zako unazozifanya. Lakini pia jini huyu tunaweza kukuletea jini pia akawa kama vile mpenzi wako. Aidha kama ni mwanamke tukakupa jini mwanamume, lakini kama ni mwanamume tukakupa jini mwanamke, na jini huyu akakutimizia kila unachokihitaji. Sasa leo nataka nikupe njia ya kumuita jini na kummiliki awe mpenzi, mlinzi au akuletee mvuto kwenye shughuli zako za mahitaji. Kwanza kabisa unatakiwa uandae udi aina ya Shivan. Lakini la pili uandae pete, cheni au saa. Lakini la tatu uandae mshumaa mitatu, lakini pia mishumaa hiyo iwe ni mishumaa meupe. Tunajua kuna mishumaa mengi, kwa hiyo mishumaa inayotakiwa hapa ni mishumaa meupe. Kisha unatakiwa upate mshumaa mweupe, mweusi pia na mwekundu. Lakini pia muda ni saa 6 mpaka saa 10. Muda wa kufanya hii shughuli yetu ni saa 6 mpaka saa 10 usiku, mwezi ukiwa mpevu kabisa. Usiku mwezi ukiwa mpevu kabisa, saa 6 ama saa 10. Changine cha kuandaa ni chumba tupu na kisafi pamoja na kioo, lipstiki nyeusi na nyekundu. Hatua sasa za kufuata, maana hizi ni mada tu ambazo nimekutajia ambazo natakiwa uziandae ili ziweze kumvutia huyo jini ambaye tunahitaji kumuita kufanya shughuli yetu. Aidha ni ulinzi ama ni mvuto wa biashara ama unataka kumfanya mpenzi jini huyo, vyote vinawezekana. Jini huyu hatua zake za kufuata ili awe moja kwa moja katika himaya yako ama awe moja kwa moja katika miliki yako. Kwanza unaambiwa ingia katika chumba ulichoandaa katika muda uliotajwa. Huo muda ambao tulioutaja hapo juu ni saa 6 mpaka saa 10. Usiku mwezi ukiwa mpevu kabisa. Saa 6 mpaka saa 10 usiku mwezi ukiwa mpevu kabisa. Unaingia katika chumba hicho ulichokiandaa kwa muda huu ambao nimekutajia hapa, nimekutajia hapo awali. Ukiwa na vifaa vyote, choma udi, kisha toka nje hadi imalizike kuungua, kisha rudi tena chumbani. Unachoma ule udi wako, unaingia katika kile chumba kitupu ulichokiandaa, alafu unachoma ule udi wako, kisha unatoka nje. Unahakikisha mpaka ule udi huo umeungua kabisa na umeisha, ndipo unarudi tena katika chumba hicho.
Cha pili, kaa sakafuni kisha panga mishumaa yako mbele yako kwa kufuatana ukianza kushoto. Unakaa chini katika sakafu katika chumba hicho, alafu unapanga mishumaa kwa mpangilio, lakini mishumaa hiyo unaianza kushoto kwenda kulia. Anza na mshumaa mweupe, mwekundu, kisha unakuja kumalizia na mshumaa mweusi. Narudia tena, unaanza na mshumaa mweupe, unakuja mshumaa mwekundu, kisha unamalizia mshumaa mweusi. Nafasi ya kati ya mshumaa hadi mshumaa unaacha inchi 6. Kama hutakuwa na uaminifu wa kuamini macho yako kuweza kupima inchi hizo, unaweza kuchukua futi kamba ukapima kila mshumaa baada ya mshumaa kunatakiwa kuwe na umbali kama wa inchi 6. Mshumaa uweze kurelax, kujiachia. Alafu kisha sehemu ya tatu unaambiwa tunakuambia useme maneno haya kwa mara 6. Neno hili utalisema kwa mara 6. Ndugu zangu, wewe unayesikiliza habari hii ama unayesikiliza kisomo hichi, kama ukiwa unasikiliza alafu umeniona mimi nimesema sehemu hii, usije ukarudia wewe kutaja mara 6. Aidha unaweza ukataja tu mara moja, lakini usije ukaropoka kutaja mara 6. Hii hata kama usipofanya hivi, lakini ukiwa umekaa tu ukataja mara 6, lazima hili jini litakujia hapo lilipo, na likija pasipokuwa na mpangilio wote linaweza likaleta madhara. Utataja maneno haya mara 6. Utasema Allah Shafin Barati Shihu Kamil. Utasema maneno hayo mara 6. Narudia kwa mara ya mwisho, Allah Shafin Barati Shihu Kamil. Maneno hayo hutumika kufungua geti la kule ulimwengu wa majini. Hapo unakuwa umefungua geti tayari. Kumbuka majini yanakuwa na ulimwengu wao, na ulimwengu wa majini ni tofauti na ulimwengu wetu sisi. Ulimwengu wetu sisi umekuwa ni ulimwengu wa kujiachia sana, lakini majini ulimwengu wao unakuwa una geti kabisa la kuingilia. Kwa hiyo maneno haya ni kama key ama funguo ya kufungulia geti hilo ili wawe huru kuweza kutoka. Kwa hiyo utakapotaja maneno haya tu kwa mara 6 wakati umeshapanga udi zako kama ambavyo tumekueleza hapo juu kwa muda huo na chumba kikiwa tupu, alafu ukiwa umekaa chini sakafuni, ukitaja maneno hayo mara 6 basi utakuwa umeshafungua mlango wa kule mbinguni wa kule ulimwengu wa majini, unakuwa tayari umeshafungua geti hilo. Kisha unasema washa mishumaa yako ukianza na mshumaa mweupe. Unakaa chini unawasha mishumaa ile ukianza na ule mshumaa mweupe, kisha unafata mweusi, kisha tena unamalizia na mshumaa mwekundu. Kila rangi ina maana yake hapa, mkumbuke. Niwape tu faida kwa haraka haraka. Nyeupe inasimama badala ya amani, nyeusi ni ulimwengu wa kijini, na nyekundu ni madeni matilio yao haya. Na maana ya rangi nyeupe inasimama badala ya amani, kwamba jini huyu atakapokuja akiona mshumaa mweupe anajua kabisa pale ninapoelekea ni kuna amani kabisa. Lakini nyeusi ni ulimwengu wa kijini, kwamba akishaona ulimwengu mweusi anajihisi kama yuko nyumbani. Mwisho ukimalizia na uji mwekundu, hiyo ni madeni matilio yao wenyewe, huwa wanapenda kuitumia mara kwa mara. Lakini pia ukumbuke kwamba madeni matilio yao, kwa sababu kwani tunafahamu kwamba majini wengi wameumbwa kwa moto, hivyo ile rangi nyekundu kidogo inaashiria moto kwa kule kwao. Lakini tunaendelea. Unachagua aina ya jini umtakaye na jinsia yake. Chukua kioo chako sasa, kisha andika maneno haya katikati ya kioo kwa kutumia lipstick yako. Unaandika maneno gani? Maneno haya ambayo nakutajia sasa hivi. Unaanza kwa kuandika kwa kusema Ali Allah amali jini. Unaandika katika kioo kile. Narudia tena, wewe unasikiliza ama unaangalia video hii, usirudie kuyataja haya maneno zaidi ya mara tatu. Madhara yake ni makubwa, kwa sababu unapoyataja maneno haya kokote pale, jini kule aliko anashtuka, kwa sababu hizi ni ishara zao. Kwa hiyo kokote kule alipo lazima ashtuke. Kama ilivyo wewe unapokuwa unatajwa na familia yako, hata kama uko Dodoma, Mwanza, ukiwa unatajwa na familia yako lazima kuna ishara fulani, aidha ni ulimi kujing'ata na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hawa nao pia utakapotaja jina hili watakuwa wanashtuka na pengine wakafuata pale ambako jina hili limetajwa. Kwa hiyo unaambia unataje Ali Allah amali jini, kisha unaandika jinsia yake. Kama ni unaandika jinsia yake. Kama ni msichana kwa jina kama unaandika kama ni mwanamume Unaandika Muschina, Muschina, M U S C H N I, Muschina kwa jina lakini huyu jina hili linasimama kama ni jini wa kiume, lakini kama ni wa kike unaandika Vamili, V A M I R, Vamili kwa jina la kike. Huyu kama ni jini wa kike basi unaandika hiyo Vamili kwa jina, kwa jinsia ya kike. Kisha unaandika Al-Amani, hivyo unakuwa umemhakikishia amani yake. Al-Amani maana yake ni amani. Yani hapo unakuwa umemhakikishia amani yake jini huyo. Lakini mwisho aina ya jini kama vile ambavyo tumeandika, unaandika aina ya jini yake kama ni Majir al-Amal, huyu ana nguvu sana. Lakini kuna Al-Amari, huyu ni wa pili kwa nguvu. Hawa wanatofautiana nguvu zao jini. Huyu Majir Al-Amali huyu ni jini ambaye anaongoza kwa nguvu katika himaya yao. Lakini kuna Al-Amali huyu ni wa pili kwa nguvu kwa kule katika himaya yao. Lakini kuna Sul Al-Amali ana nguvu za wastani sana za kawaida. Lakini pia kuna Krosan Onteni, huyu nguvu zake ni dhaifu sana, yani ni nguvu zake anazo, lakini nguvu zake ni dhaifu sana. Ukimaliza kuandika tu maneno hayo katika jini ukimaliza kuandika maneno hayo katika kioo, jini atakuwa katika chumba chako na utaona kama kuna mtu vile, lakini hutomuona. Utahisi harufu ya manukato, kupumua na sense kama kutembea na kadhalika. Kisha kinachofuata ni kumwamrisha jini yule aende wapi. Ukumbuke kabisa mwanzo wakati naanza nilikuambia uandae pete. Mwanzo kabisa wakati naianza hii nilikuambia uandae pete, cheni au saa. Kwa hiyo sasa inategemea kipi ambacho utakuwa umekiandaa hapo. Kama umeandaa pete, basi utamwamrisha jini yule aingie katika pete, lakini kama umeandaa saa, utamwamrisha jini yule aingie katika saa. Lakini kama ni umeweza kuandaa mkufu pia unaweza kumwamrisha jini yule. Unamwamrishaje? Unamwamrisha aweze kuingia katika mkufu ule ama saa ile ama cheni ile kwa kusema maneno haya: ewe jini, na kuamuru uingie katika pete, mkufu, saa huu, kisha nyofoa nywele yako. Kisha unanyofoa. Nimeshamaliza kukuelekeza kwamba ewe jini na kuamuru uingie katika pete, mkufu, saa ama pete ama saa ambayo umeviandaa. Alafu ukishamaliza kumwamrisha yeye mwenyewe atafuata. Kisha wewe muhusika unatakiwa unyofoe nywele yako moja ya kichwani na uichome kidogo kidogo katika mishumaa yako inayoendelea kuwaka kwa dakika 1 mpaka 2. Ukichoma nywele ile kuna aina ya harufu fulani itaingia pale. Alafu mfungie katika pete kwa kusema maneno haya mara tatu. Unasema NTL Allah Kriman. Maneno haya usiyarudie ndugu zangu, wewe unafuatilia video hii, usije ukayarudia maneno haya matatu, maana madhara yake ni makubwa. Pengine asije hapo ulipo, lakini akakutesa katika maisha yako. Kwa hiyo unasema maneno hayo ambayo nimekuamrisha. Kisha unazima mishumaa yako kwa kuanzia mwekundu, mweusi, kisha mweupe, alafu unafuta maneno hayo uliyoandika katika kioo. Hapo atakuwa jini wako ameshaingia katika kioo ama ameshaingia katika pete yako, mkufu ama saa, na unaweza kumuomba chochote ukitakacho. Lakini kama unahitaji awe mpenzi wako sasa, kama unahitaji jini yule uliyemuita awe mpenzi wako, nikiwa namaanisha jini yule uliyemuita awe mwandani wako, basi nitaelekeza katika kipindi kinachofuata, kwa sababu muda wetu sio rafiki, muda umeendelea, umeenda sana. Kwa hiyo kipindi kitakachofuata tutaelekeza. Kikubwa ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli hii na Dua na Tiba Asili Mujarabu, chaneli hii bado ni changa, hivyo naomba tusapotiane ili tuweze kufikisha tiba hizi, lakini pia tuweze kuukuza ukuu wa Mwenyezi Mungu, lakini pia tuweze kuyafikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nafasi zake, kwa sababu Huwa natoa tiba, lakini pia kuna muda naweza kutoa mawaidha yenye kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tusapotiane. Kama bado hujabonyeza neno subscribe, ubonyeze neno subscribe, lakini pia kama una rafiki yako mwambie abonyeze neno subscribe na afuatilie kipindi hichi, maana kina faida kubwa na anaweza kuja kupata faida kubwa. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.